Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Na nimeandika hapa, nimesema kuna baadhi ya vyumba vya moyo wa melankoli hata mkewe au mumewe hawezi kuvifikia. Yaani atakaa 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 kile chumba kile pile chumba pale, pap, piga ua, asemi. Mtacheka, mtaongea, mtafurahishana, acheki, asemi. Sisi counselors, moja ya sifa, tukija kwenye ile basic skills of counseling, moja ya sifa ya counselor ni kutunza siri. Sasa sisi makansela tunatunza siri za watu wengi sana. Siku moja alikuja mke, kanieleza issue zake, jambo linalomtesa. Na issue yenyewe ilikuwa inahusu mtoto. Kwamba bwana mume wake mwenyewe alikuwa waluwalu, aeleweki eleweki, mara nini nini. Mume wale wa makoleriki nilikuwa nazungumza, hampi mapenzi ya kihisia. Yeye anakuja tu fyatua fyatua, ameondoka. Mama anakuwa na uhitaji wake wa kimapenzi, wa kubembelezwa, wa kuhudumiwa, wa kupetiwa petiwa. The guy doesn't provide. Akatokea mteja, maanake wao walikuwa na duka lao. Akatokea mteja yuko very concerned, yani anajali mama, kumsalimia mama, kumwambia umependeza, maneno mazuri mazuri na nini na nini ambayo mume afanye. Kwa hiyo mama akajikuta anafanya urafiki na ule mteja. Mwisho wa siku mteja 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 wakaenda kwenye uteja kweli. Kwa hiyo mama akapata ujauzito. Lakini ujauzito sio wa mume, ni wa nani? Wa mteja. Kwa hiyo sasa mama umeolewa, unaanzaje kusema una mimba ya nje? Kwa hiyo mume anakuja anamwambia, anaweka nani? Vyeti ameficha. Mume katokea, surprise! Nini? Nini? Guess what? Nimetoka hospitali. Daktari kasema nimedaka. Cheki. Wow. Cheki majibu. Nimekubebea mtoto humu. Basi mume akafurahi, oh jamani, wow. Akalea tumbo lile mpaka mtoto akazaliwa. Mpaka mtoto akakua. Mpaka mtoto akaanza form 1. Lakini yule mteja anajua kwa sababu ya mapenzi. Mwili unaishi na mtu mwingine, moyo unaishi na mtu mwingine. Kwa hiyo anayeishi na moyo ndio anapata siri mpaka za huu mwili. Ambaye anaishi na mwili hawezi kupata moyo, hawezi kupata siri za moyo. Kwa hiyo huyu mama anaishi na watu wawili, mmoja anaishi naye kwa mwili, mwingine anaishi naye moyo wake huko kule. Kwa hiyo kule kwenye moyo kule ndio unajua bwana, mimi na mimba hapa, na mimba yako na tumbo lako. Sasa wewe una mke wako na mimi na mume wangu. Kwa hapo lazima tucheze mahesabu vizuri, maanake tukilikoroga utaharibikiwa kule, utaharibikiwa huku. Kwa hiyo mama ana mtoto mkubwa, yuko form 1, kashafika form 1. Lakini mpaka amefika form 1, baba yake mzazi anamuona tu kwa mbali. Anko, anko. Kila siku anko, anko, shikamoo anko. Basi anamjua tu kama anko anayekujaga dukani mteja. Basi. Na akija pale dukani akimkuta mume wa yule mama, yule mama anakuwa shemeji. Shemeji, hebu weka unga nani kilo 3. Shemeji sijui nini nini. Kwa hiyo hata mume anamjua yule kwa sababu ni mteja wao mzuri. Lakini ndo mwenye mtoto. Ndo mwenye mtoto. Na kwa nazungumzia usiri, melankoli wana uwezo wa kuweka siri. Kuna chumba ambacho hata mume ukifikii. Sasa mama akaja akaniambia hiyo siri. Akaniambia toka umri huo mpaka leo mtoto yuko sekondari. Lakini mume hajui. Mume hajui and nobody knows. Akanieleza shida yake, nikawa na sasa nikamuuliza, kwa hiyo unasemaje? Akasema mimi bwana nimekueleza tu shida hivi na hivi, nachotaka mimi unishauri hapa na hapa na hapa na hapa. Lakini sitaki huyu mwanaume ajue.
Sitaki mwanaume ajue wala sitamwambia, haya hayamuhusu. Haya ni mambo ya mapenzi, ni mambo yanayohusu wapendanao. Aliyeweka mimba hii ndo anatakiwa ajue, ambaye hajaweka anatakiwa ajue kitu. Usiri. Hebu fikiria mtu ambaye unalala naye kitanda kimoja, mtu unamuita mpenzi, unamuita nani, lakini umembebea siri kama hizi. He doesn't know. He doesn't know. Ukiwaona wanaongozana kwenda kanisani, baba ana drive, mama yuko pale na mtoto yuko nyuma pale, baba kwa raha zote, tumo ndani ya Yesu twaburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Maka akiangalia wife yuko pembeni hapa, Mungu atubariki na gari, Mungu atubariki na kanyumba, watoto tunao, kijana yuko nyuma hapo. Unataka nini tena? Unataka maisha gani mazuri? Kama mke unaye, kama nyumba unayo, gari unayo, mtoto unaye, dume kama hili, unataka nini tena? Lakini hajui kitu kimoja tu, kwamba kuna chumba ambacho hajafunguliwa, hakiko wazi, na muhusika hayuko tayari kukifungua chumba hicho. Melankoli. Kwa hiyo kuna wakati naangalia nasema, da jamani, nikamnongoneze nini? Kamnongoneze mume nini? Sema kanuni za counseling zinakataa. Tafuta njia nyingine, lakini sio kuvunja sera za counseling. Kwa hiyo sikumwambia. Kwenye counseling kuna kanuni zake, nitakuja kuwafundisha siku nitakapofundisha vitu ambavyo unaruhusiwa kusema, vitu ambavyo huruhusiwi kusema, na vitu ambavyo unalazimika kuvisema hata kama huruhusiwi kuvisema. Nitakuja kuvizungumzia. Lakini nilichokuwa nazungumzia hapa ni kwamba wana kiwango, anaweza akaumizwa moyoni, ana uwezo wa kutunza siri kwa muda mrefu kuliko kundi lingine. Ni mchaguaji na kila mara anapanga na vitu vyake katika mpangilio, hapendi mke asiye msafi na kadhalika, ingawa mara nyingi anajikuta anaangukia huko kwa mtu ambaye sio msafi. Hiyo ilikuwa ni madhaifu ya melankoli, pamoja na mengine mengine yako mengi ambayo utayasoma kwa wakati wako. Nimalizie na phlegmatic kwa dakika chache. Mtu ambaye ni phlegmatic, sifa zake njema. Phlegmatic kwanza, akiwa mke au mume, kwa asili anaoana na nani? Phlegmatic anaoana na nani? Koleriki. Very good. Jambo la pili, haiba ya phlegmatic ni mtu mpole, mkimya, asiye mwongeaji, tunafahamu hiyo, akiwa ni mke, akiwa ni mume. Lakini pia phlegmatic ana uwezo mkubwa sana wa kumpenda mkewe au mumewe au watoto wake. Katika haiba ambazo zikiamua kupenda, anapenda kwa dhati bila udanganyifu udanganyifu. Phlegmatic ana uwezo wa kutunza love ya mume, ya mke na kadhalika. Na pia tunasema mume au mke kwenye haiba ya phlegmatic ana kumbukumbu nzuri na anaweza kuigiza watu kwa urahisi sana, ingawa hana ujasiri wa kufanya hivyo mbele za watu wengine, hasa wa asiyowajua. Kwa hiyo memory ya phlegmatic iko vizuri. Ana uwezo wa kushika mtu fulani akiongea hivi, anaweza akaigiza mpaka sauti yake, anaweza akaigiza mpaka anavyofanyaga, lakini isiwe kwa watu ambao ni wengi, isiwe kwa public na isiwe kwa watu ambao hawajui. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kutunza kumbukumbu za vitu na watu pia. Mume ambaye ni phlegmatic au mke phlegmatic ni mtu mwenye msimamo mkali sana, hasa kusimamia kile alichoagizwa. Kama ameagizwa kuwa mtu yeyote asiingie hapa, hata akija mke wa bosi haingii, hata akija mwenye mali mwenyewe atafuata kanuni zilizowekwa, pamoja na kwamba ndio bosi aliyeweka amri, Amri pia itamlenga mpaka yeye, atasimamia mpaka yeye, kwa sababu phlegmatic ni wazuri sana kwenye kusimamia mambo. Kwa hiyo akiwa ni mke, akiwa ni mume, ana uwezo mkubwa sana wa kusimamia mambo na yakafanikiwa, ingawa sio kwa public, katika level ya individuals. Mweke pale kwenye store, mwambie store ndo hii. Kama ni fedha, mwambie fedha za kikundi ndo hizi, sadaka ndo hizi. Hapo unaenda na amani. Nenda na amani, kwa sababu phlegmatic yuko lazi alale njaa, na huku mfukoni ametembea na maburungutu ya hela za ofisi, lakini atatembea kwa mguu, hawezi sema nikope hela ya ofisi au nitumie hela ambayo sio yangu. Kwa hiyo ni wazuri sana kwenye eneo hilo. Akiwa mume au mke hawezi kujitolea kuwa kiongozi. Yaani hamwezi kusema nani anataka kuongoza hapa, nani atakuwa kiongozi aongoze hichi kikundi. Phlegmatic hawezi kunyosha mkono aseme mimi hapa. Huyo hatakuwa phlegmatic. Kwa sababu moja ya pingamizi ya phlegmatic, phlegmatic hataki uongozi. Phlegmatic hata akichaguliwa kuwa kiongozi, atachaguliwa kwenye zile chaguzi za lazima, kwamba limeshapitishwa jina juu kwa juu, hapa inatangaza tu fulani fulani yupo, nipo, njoo. Kwanzia leo wewe ni mwenyekiti. Njoo bwana, ndio Mungu kashakuchagua hivyo. Hiyo. Lakini sio kwa hiari yake kwamba wangapi wanataka kugombea uongozi huu, nani akachukue fomu. Phlegmatic hawezi kuchukua fomu, hataki uongozi. Na hiyo ndio inasababisha hata kwenye familia anashindwa kuwa kiongozi wa familia, kwa sababu uongozi wake, viwango chake cha uongozi ni mdogo sana hata kwenye ngazi ya familia. Ndio maana haiba za koleriki wengi waliooana na phlegmatic ndio wanaoongoza. Mume au mke ambaye ni phlegmatic anafanya vizuri sana zaidi katika mambo ya utawala, kutunza store, kutunza pesa kama nilivyosema. Phlegmatic anakuwa kama ni msuluhishi mzuri. Moja ya sifa nyingine ni wasuluhishi wazuri sana wa migogoro, matatizo katika familia, kwa watu waliogombana na kadhalika. Phlegmatic hapendi magomvi, migogoro na kadhalika. Lakini phlegmatic anayo madhaifu. Moja ya madhaifu ya phlegmatic, hana msukumo na malengo, anasukumwa na upepo wa malengo ya watu wengine. Yeye mwenyewe kama yeye hawezi kumsukuma. Hawezi kujisukuma kwamba mwaka huu nataka nifanye 1 2 3, miaka 5 ijayo nataka nifanye. Yeye atatekeleza malengo na maono ya watu wengine. Phlegmatic hana hali ya ubunifu. Yeye kama yeye ni mara chache sana yeye mwenyewe akaanzisha jambo lolote lile la kwake mwenyewe. Sehemu kubwa ya maisha yake inategemea sana kuendeshwa na mambo ya watu wengine, lakini sio yeye kama yeye. Phlegmatic mara nyingi anatafuta sababu za kutoweza kufanya jambo au kujihusisha na kazi zingine. Anatafuta visingizio. Mara nyingi sana anatafuta visingizio vya kumtoa asishiriki kwenye kazi hii, asifanye hiki. Kwa nini kufanya hivi? Unajua kwa sababu, unajua kwa sababu, unajua kwa sababu. Kama ni mume au mke mwenye haiba ya phlegmatic, ana asili ya uvivu, hapendi kufanya kazi, hapendi kujishughulisha. Phlegmatic wengi akiwa ni mume, phlegmatic wengi wanaume wanalishwa na kutunzwa na wake zao. Mke ndo anahangaikia kutunza familia, watoto, anamtunza na yeye mwenyewe. Phlegmatic wengi kazi zake nyingi hazikubaliki na walio wengi katika jamii. Phlegmatic wengi akitengeneza kitu chake mara chache sana kuuza. Kwa sababu kwa nini havikubaliki? Havina standard. Kwanza ni mvivu, tumesema phlegmatic ni mvivu. Kwa hiyo hata akifanya kazi zake anafanya kwa kulipua lipua tu. Na pia tumesema phlegmatic ni watu ambao wanachukuliwa na upepo wa watu wengine. Kwa hiyo akiwa anaendelea na misheni zake, kabla hajakamilisha ameshatekwa na upepo wa mwingine. Kabla hajakamilisha ameshatekwa na upepo wa mwingine. Kwa hiyo ni mara chache sana kufanya kazi zake ziwe perfect. Na hiyo ni moja ya sababu ambayo kazi zake nyingi huwa hazikubaliki na jamii, na wakati mwingine hata wenzi wao. Mke wake mwenyewe anaweza akaikataa, mume wake akakataa, na hawezi kukubali mtu kumkabili mtu ana kwa ana, hata kama kafanya kazi, japo anaweza asifanye kikamilifu. Kwa hiyo hana uwezo wa kumkabili mtu, kuconfront.
Huyu bwana kaniharibia kazi, ngoja nimfuate. Akishajua tu amemharibia kazi, badala ya kwenda kumfuata, bwana mwache, Mungu mwenyewe anajua, Mungu mwenyewe atalipa. Watu katika kundi hili huweza kufikiriwa kuwa ni Mkristo hata kama sio Mkristo. Phlegmatic wengi wanaweza kufikiria ameokoka. Jamaa anampenda Mungu, kumbe aiba hiyo. Jamaa anavyoongea kwa upole, kwa unyenyekevu, unajua akijitambulisha huyu jamaa atasema mimi nasali pale Pentecoste, sio nasali wapi. Akisimama kuongea ndio utajua. Salamu ya kwanza ni salamu aleikum, naitwa Maulidi, mimi ni natoka msikiti fulani, nimekuja tu lakini mimi ni wa msikiti fulani. Unajiuliza huyu mbona Mkristo huyu tunaye siku zote? Ni aiba. Aiba yake anavyo behave unaweza kufikiria ameokoka. Na wengi huwa wanachanganyikiwa hapo. Unaweza kumpa hata majukumu ukijua ni Mkristo, kumbe ilikuwa ni aiba tu. Na ana kawaida ya kufanya maamuzi ya taratibu sana yanayoweza kuwakera watu wenye aiba zingine, kama koleriki ambaye ana spidi kali, kama sanguine anagombana sana na phlegmatic kwa sababu phlegmatic yuko slow katika decision na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.